Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV na 96 Link, kabisa kwenye exclusive interview nyingine tena. Mimi naitwa Victor Madaha, nyuma ya kamera yupo Rizki bwana. Bahati nzuri sana, it's almost sasa hivi ni wiki mbili zimepita, watu wengi sana mlikuwa mmemisi DJ Sma. Final bana amerudi, alikuwa ameenda kufanya tour na bahati nzuri sana nikamwomba bana DJ Sma. Basi sasa wakati tunafanya interview ya leo, naomba playback huko ionekane kila ambacho ulikuwa umeenda ukifanya. Kwa hiyo kila ambacho kinaonekana nyuma ni kila ambacho DJ Sma alienda kukifanya. Ni mtu adventure. Unajua Sma bana ni mtu yuko full package. Kwa hiyo kuna muda mwingine anajigawa huku na huku, lengo tu ni wewe upate mazuri. Lakini leo niko naye hapa, tutazungumza mambo mengi sana, atatugusia kwa uchache pia kila ambacho alienda huko, lakini tutagusia pia kuhusu Mashariki ya Kati na vita ambavyo vinaendelea. Tumeona mambo yamesitishwa, lakini Sma atajaribu kutuchimbia chimbia huko wakati hakuwepo. Sma, kwanza kwema?
Alhamdulillah.
Karibu bwana.
Yani nashukuru Mungu nimeimiss Dar, nimewamisi wana Fuse, nimewamisi wana Bongo Plus, nimewamisi wana 69 Link, 69 Link, 96 Link, wana SNS na wote kwa ujumla.
Ehe. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Ila najisikia kama yani niko fresh, unajua kitu kama umerestart, kama ni laptop umeiformat au kama ni simu, unajua inavyokuwa nyepesi. Yes, kwa sababu ya tulipoenda na
Yeah. Kwanza ilikuwaje lakini huko?
I say it was amazing. Yani nimerudi na masikitiko kwamba sijui tuna matatizo gani wa Tanzania au tuna uhaba wa kuelewa au ni kutokujua jinsi nchi yetu ilivyobarikiwa, halafu hatuthamini tulicho nacho.
Yeah. Yeah.
Unajua ule usemi ambao wanasema penye miti hapana wajenzi, ndo hivyo.
Yeah.
So hapa kati watu wanashangaa kwanza, imekuwaje Sma unaenda kati ndo mambo yamepamba moto Iran na nini na vitu kama hivyo. Watu wameibuka wachambuzi au wanaojiita wachambuzi wengi. Kwa hiyo taarifa zipo nyingi, watu wana cover na ni vitu ambavyo vinaendelea kule, lakini mimi naipenda nchi yangu.
Yeah, kweli.
Nikasema bado nchi yangu pia inanihitaji na kuna vitu ambavyo wakati wapo wengine tugawane majukumu, wana deal na hivyo vitu ambavyo kipindi cha nyuma ilikuwa ni sehemu chache ya kupata hizo taarifa na analysis.
Yeah.
Sasa hivi wameibuka watu wengine, acha mimi ni deal katika kuacha legacy ya kuihudumia nchi yangu, na ndo tulichoenda kule and nadhani ndo kama wanavyoona mazingira.
Yeah.
Yani mimi sielewi kwa nini Mtanzania huendi kutembea kwenye hivi vitu na kwanza cha pili sielewi kwa nini Tanzania hivi haya maeneo hayajulikani kama yanavyostahiki kujulikana.
Yeah.
Leo hii sisi Tanzania tunaijua Bali ambayo iko Indonesia kule, tunaifahamu Venice, tunaifahamu Paris, Eiffel Tower.
Yeah.
Of course sisi hapa tuna mlima Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro, Zanzibar. Hizo ndo maeneo ambayo ndo most popular, ila ukizitoa hizo tuna maeneo mengine ambayo ni mazuri zaidi.
Yeah. Better.
Kuna baadhi ya watu wachache wanazifahamu, lakini hawazifahamu kama inavyostahiki kufahamika, na ndo lengo la Fuse Adventure.
Yeah.
Hii inaitwa Tanzania Unlocked, ndo tumeamua, na nadhani imekuja muda sahihi kwa sababu ni project ambayo nimekuwa natamani kuifanya kwa muda mrefu sana, lakini nikawa natafuta mtu ambaye tunaweza tukashirikiana.
Okay.
Unajua kuna ule usemi unakwambia ukitaka kwenda haraka nenda mwenyewe, ukitaka kwenda mbali nenda na wenzio.
Yeah. Na wenzio.
Kwa hiyo nimekuwa kwa muda mrefu sana natafuta mtu ambaye tuna vision sawa, tunaweza tukafanya project sawa, na yani nadhani huu ndo muda sahihi, kwa sababu mwenzangu ambaye ni Ramiga Safaris, Coleman, hii project tushai kuiongea kama mwaka na tukaplan, lakini tukaja tukapoteana kwa sababu kila mtu ana majukumu mengine, ila this time tumekutana tukawa tuna exactly same energy, same vision na imeenda very smoothly.
Yeah, sure. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumeweza kuzalisha, tumeenda nyanda ya juu kusini, tumeenda sio chini ya location 10.
Okay.
Video zinakuja hapo, ni vionjo ambavyo vinakuja. Inasikitisha kwamba hatuvifahamu, lakini mimi na partner wangu Ramiga tumesema kwamba tutawekeza kadri ya uwezo wetu unavyoruhusu kuonesha uzuri wa Tanzania ambao wengi hawaufahamu.
Okay.
Nikisema haujulikani sio sahihi, kwa sababu Ni sawa sana mzungu anaposema nimekuja afu nikagundua ziwa Victoria, na wakati kuna watu walikuwa wanaishi ziwa Victoria, umeona?
Yeah, kweli. Yeah, sure.
Yes, lakini mtu anaweza akasema kwamba ziwa Victoria lilikuwa halijulikani na wengi, hapo unaweza ukasema ni sahihi.
Na wengi, yeah. Nimeintroduce huko duniani. Yeah.
Yes. Kwa hiyo ndo hivyo, yani tuna maporomoko ya maji. Ilo eneo tulienda kuna maporomoko sio chini ya 100.
Ah, okay.
Yes. Kuna mengine yana curve, kuna mabwawa, tumetembelea maziwa kama manne, tumetembelea culture. Yani hivi wewe unajua Wasukuma wanatokea wapi?
Nani kanda ya ziwa huko?
Kanda ya Ziwa.
Yeah.
Unajua Wasukuma wana mavazi yao yakoje? Wana mavazi yote ambayo yanaweza yakawatambulisha.
Yeah, identify.
Sasa mimi ni mtu wa Mwanza ambao ndio Usukumani kabisa.
Yeah. Yeah, sure.
Wasukuma wetu wa kule, yani mpaka akiongea ndo utamjua kwa lafdhi yake, lakini kwa mavazi huwezi kujua.
Yeah, ndo kwamba yeah, kweli. Yeah.
Sasa tumeenda kwa Wasukuma ambao wana dress code inataka kufanana na Wamasai, lakini ina utofauti.
Unatoka kidogo.
Sio yani ina utofauti, yani wenyewe wame mix, alafu uvaaji wao very unique. Yani nimevutiwa sana. Kwa hiyo tumeenda tukaongea nao na wakaelezea culture zao, wana ng'ombe zao, wanawake wao wanavyovaa, utaratibu wao.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani Watanzania wengi wanawajua Wahadzabe ila hawajua hawa. Kwa hiyo nadhani kwenye Fuse Adventure kwa kushirikiana na Ramiga Safaris tunawaletea watu kuona Wasukuma hawa katika taswira ambayo walikuwa hawajawahi kuiona. So kuna mengi sana ambayo tumeyaona, ila ni process, mimi nimeanza utalii binafsi, lakini nikiwa na lengo hii almost miaka let's say 2014 huko ndo nimeanza serious kufanya mambo ya utalii, na nika 2014 nikawa sehemu nyingi sana nimezitembelea, nikienda naangalia da, hapa kuna kivutio fulani, kuna kitu fulani, nikija nikipata nafasi.
2014.
Kwa hiyo sasa hivi na nimekuwa nahangaika sana kwanza kupata partner mpaka Ramiga, na ni mtu ambaye tunafahamiana muda mrefu, kwa hiyo sio wa ghafla.
Oh yeah.
Yes.
Yeah.
Sasa hizi video zikitoka watu watakuwa amazed, watapata vitu alafu watashangaa na watavutiwa.
Watapata vile ambavyo
Ila niwaambie tu mfano kama Fuse wakati tunaanza takriban miaka 4 katika uchambuzi wa geopolitics, wachambuzi binafsi wa online walikuwa naweza nikasema wachache mno na walikuwa hawana traction. Fuse, DJ Sma pamoja na SNS Sky tukaleta uchambuzi, tukaupush, ika inspire. Sasa hivi kuna wachambuzi wengi sana wa online. Ukiangalia yani kabla ya Fuse kushirikiana na SNS na baada, utakuja kukuta kwamba kuna tofauti kubwa sana na wimbi kubwa sana.
Na wachambuzi ambao wameibuka.
Yes. Na wengine mimi siwaiti wachambuzi, wengine mimi nawaita maripota. Kwa sababu mchambuzi ni mtu ambaye anaweza akachukua taarifa alafu akaichakata kuongeza knowledge yake na uwezo wake wa kujoin dots, wa kuread between the lines na ufahamu wake wa ile mada, alafu akaleta uelewa tofauti.
Maripota.
Sasa hivi hizi information zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao.
Ndio.
Wapo watu ambao kama tulivyokuwa tunasoma sisi, kuna watu ambao walikuwa wanasoma wanakremisha. Let's say multiplication table, moja mara moja moja, moja mara mbili ngapi, ile tisa mara ngapi, yani wamekremisha. Sio kwamba uelewa. Ukimpa hesabu ukiibadilisha kwamba 9 mara 8 anaweza akakwambia ngapi, ila ukichukua 8 ukaiweka huko alafu 9 ukiweka huko ushamvuruga, kwa sababu amekariri.
Ushapoteza.
Kwa hiyo tuna watu ambao wanaenda wanachukua taarifa sehemu, wanazileta kama walivyozichukua, alafu wanajilebo kama wachambuzi.
Yeah. Kama wachambuzi.
Wale sio wachambuzi, wale ni reporter. Lakini wachambuzi nadhani watazamaji wenyewe wanafahamu, wanaweza kutofautisha, huyu ni mchambuzi, huyu ni mtu kachukua taarifa sehemu akaziweka. Umeona eh? Kwa hiyo wameibuka wengi, so lakini wamekuwa inspired either kwa kupenda au unajua, huwezi kupendwa na kila mtu.
Yeah, kweli.
Kuna mwingine anasema ah, huyu anachokifanya na mimi naweza, au mimi ni bora zaidi. Lakini mwingine anasema huyu nimependa anachokifanya na mimi nina uwezo wa kukifanya, ngoja nikifanye. Kwa hiyo wameibuka watu ambao wapo wachambuzi, lakini majority ni watu ambao ni maripota wa taarifa, wanaziweka ni kama taarifa zao. Umeona eh? Kwa hiyo lakini
Lakini umezungumza swali zuri sana ambalo pia watazamaji wetu ama watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kutofautisha kati ya uchambuzi na ushabiki. Kuna mwingine ameamua ni kama sasa anakuwa ni shabiki wa upande fulani. Yaani yeye Hata upande wa pili ufanye kitu gani ambacho kina ukweli hauzungumzi, bali ni kwamba huyu ni huyu, hiki ni hiki, ni kibaya, hiki ni kibaya. Wafanye nini ili waweze kubalance sasa, ili waweze kuripoti taarifa zao ziweze kuaminika zaidi?
Ile ni ngumu kwa sababu ukishaweka emotion zako pale utashindwa kuchambua kama ilivyo. Cha kwanza. Cha pili, inabidi uainishe. Mimi Fuse tangia mwanzo ninaanza, wana Fuse wanaelewa, ila wanaokuja katikati wanashindwa kuelewa, lakini labda niwafahamishe. Fuse nimeiweka kwamba sisi tuna deal na taarifa ambazo haziko kwenye mainstream. Kwa hiyo mainstream ukienda CNN, BBC, Sky, Deutsche Welle, Fox na wengineo, Al Jazeera, wote wale sawa, wana taarifa zao ambazo zina mrengo wake, sawa.
Al Jazeera.
Sisi Fuse tuna deal na taarifa ambazo haziko kule, za upande wa pili ambazo upande ule hawazisemi. Kwa hiyo hicho ndo kitu wana Fuse ambacho wanakielewa, na huwa nawaambia watu nenda kasikilize kule mainstream, alafu njoo na Fuse sikiliza, alafu mwenyewe utaamua. Kwa hiyo tangia mwanzo wana Fuse wanafahamu kwamba sisi tuna deal na taarifa ambazo haziko mainstream, umeona eh? Lakini sio kwamba tuna upande hiyo inafahamika. Upande wetu sisi ni upande wa haki kwenye Fuse, hiyo inafahamika. Kwa hiyo wengi wanashindwa kuelewa upande huo. Utasikia mbona kitu fulani si tayari kimeshasemwa na CNN, tayari kishasemwa na BBC, tayari kishasemwa na Al Jazeera, tayari kishasemwa na zile media za upande huo. Kwa hiyo sisi huku hatuzirudii zile, tunarudia za upande wa pili ambazo zimekuwa omitted au hazijatajwa au katika taswira ambayo haijatajwa, na huwa anaweka ushahidi. Mfano kule utakuta kwamba jinsi wanavyotaarifu, na hii huwa nawafundisha hata watu wengi kuangalia. Utasikia 13 killed in strike in Lebanon, kwamba watu 13 wameuawa katika nani, sawa. Lakini jinsi wanavyoripoti upande wa pili utasikia 3 found dead after collateral, after an Israel strike huku, kwamba wanai downgrade kama ni collateral, lakini huku utasikia Hamas kills 13 people or Iran kills 13 people, lakini utasikia 13 found dead or 13 died after. Kwa hiyo jinsi wanavyoiweka kuna namna ambayo jinsi ina maelezo na wanaiweka katika namna ambayo, kwa hiyo ni kitu ambacho sisi sasa tunakuja tunaziweka sawa upande wa Fuse.
Na maelezo mengi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanatakiwa wazingatie na waweze. Alafu sasa mchambuzi huwa muda unatoa muda. Kitu ambacho kimeipa credibility Fuse ni kwamba inakuja taarifa tunaichambua, alafu tunasema kwamba 1 2 3, na muda unakuja unatoa majibu. Katika watu wa mwanzo kabisa kuongelea COVID na kwamba ni janga la kutengeneza na vaccine na nini, sijui Tanzania labda walikuwa wawili au watatu ambao tulikuwa dhidi ya hiyo. Umeona, walikuwa wachache sana ambao walikuwa kwenye mainstream na wanapambana kule. Muda umekuja umetoa majibu. Kabla ya vita vya 12 day war, Fuse tulishatabiri kwamba lazima hivi vita vitokee kwa sababu kuna malengo yanatakiwa yafanyike, na kweli akaja kutokea. Baada ya 12 day war nikasema hichi ni vita cha kwanza, lazima itatokea ya pili. Imekuja imetokea. Na prediction nyingi ile ya Trump kabla ya kupigwa. Kwa hiyo track record ya Fuse imekuwa it's not perfect. Kuna baadhi ya sehemu mimi kama binadamu nakosea. Yani hiyo iko very black and white. Ila unaangaliwa track record. Unajua kwenye mtihani sio lazima upate 100 kwa 100.
Yeah.
Yeah, ukipata 90 unapata A, ukipata 80 hata 75 bado ni vizuri.
80. Yeah.
Yeah, lakini ukiwa unapata 20 au 40, track record yako inakuwa ni dhaifu, inakuwa haina uzito. Kwa hiyo track record ya Fuse imekuwa very strong katika kupredict. Kwa hiyo baada ya muda watu ambao wameibuka sasa hivi, muda utakuja kutoa majibu. Watajulikana nani ni wachambuzi, nani ni reporter, wanachukua sehemu alafu wanakuja kuiweka.
Wana mix mambo mawili kati ya uripota na uchambuzi.
Ehe. Na uchambuzi, umeona? Na kwa hiyo ni vitu ambavyo muda utakuja utatoa, ila tukirudi huku ni kitu ambacho tumekifanya kizuri na watu wengi ambao niliwa approach hawakuona vision hii. Sasa hivi watakuja kuiona. Nitakwambia, yani mimi kuna wanawake wengi sana nilitamani niwe na mwanamke ambaye anaweza kupresent. Wengi sana nimewafuata either direct or DM, Kaambia jamani, nina project moja mbili, natamani tufanye kazi pamoja. Kwa sasa hivi hailipi, ila naamini kwamba siku za mbeleni itakuja italipa, kama uko tayari tufanye kazi. Same thing ma editor, cameraman. Kwa hiyo ni vitu ambavyo changamoto nilikuwa nakutana nazo, lakini so far bado ipo fursa. Kama ni dada ambao unajiamini uko vizuri, unaweza kupresent, una vibe, unajua mambo ya adventure nini, tafadhali rekodi video, tuma kwenye 0764 124 124 WhatsApp. Tuma hiyo tuone. Lakini kama ni editor unaweza ukashoot na ukaedit vizuri, na pia unaweza ukatengeneza motion graphic. Kuna fursa ya kushirikiana as an intern. Same thing, tuma kazi zako kwenda 0764 124 124, then tutajenga from there.
Sma, tugeukie sasa kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati. Tulikuwa tunazungumza, uliniambia hichi kitu kwamba huoni vita namna gani vita sustain, wote wameshachoka, wanatamani vita viishe. Na kweli wiki moja mbele tumeona ceasefire imeweza kufanyika. Lakini so far, kwanza tuanzie hapo kwanza kabla ya kujadili kile ambacho kimetokea baada ya ceasefire. Nini kimepelekea wote watatu kuweza kusitisha kwanza vita kwa wakati huu?
Mimi nadhani kwanza tuseme wote wawili, kwa sababu Israeli hatamani kusitisha vita, hatamani, kwa sababu na nilisema na hata baadhi ya viongozi wa Marekani wamesema kwamba malengo yao kwenye hivi vita na malengo ya Israeli ni tofauti.
Atamani?
Kwa hiyo ni sawasawa mimi na wewe tuko kwenye gari moja, tunaelekea sehemu moja, lakini malengo yetu sisi ni tofauti. Umeona eh? Kwa hiyo hapo ni Marekani na Iran.
Na Iran.
Na ndio maana hata kwenye haya maongezi ni kati ya Marekani na Iran ambayo imefanyikia Islamabad. Imebidi kwa kiasi fulani, japokuwa Israeli ina influence sana, ina control sana viongozi wa Marekani, ila kuna baadhi ya maeneo wanabidi wawatulize sasa wale kidogo, ili angalau mambo yafanyike. Kwa hiyo wote wanaumia, yani asikwambie mtu, wote Irani anaumia, Marekani anaumia, Israeli anaumia, au ndo direct wanaumia, ila indirect kuna kina sisi, mafuta yanapanda, bidhaa zitapanda na vitu vingine, kutokuwa kuna uhaba, na nchi zingine zote duniani zinaumia indirectly. Kuna nchi za Gulf ambazo nazo pia zinaumia.
Naumia?
Kwa hiyo ni dunia nzima ambayo inaumia, na hapa itakuonesha kwamba hivi, jiulize, Iran amewekewa vikwazo miaka 49, ila ndo huyu tumemuona jinsi alivyofanya. Yeye kaweka vikwazo sijui mwezi mmoja, sijui siku 35, dunia nzima imetrembo. Umeona eh? Kwa hiyo itaonyesha jinsi ambayo resilience ambayo jinsi Iran jinsi ilivyo, ila kupelekea ni kwamba wote wanatamani hivi vita viishe, ila kila mtu anajimwambafai. Yani anataka viishe katika njia ambayo atatoka kwenye hivi vita akionekana shujaa.
Yeye ndo top.
Yes.
Lakini ukiangalia ni kweli wameweza kusitisha. Ukiangalia katika zile terms and condition ambazo zimewekwa kwa pande zote mbili, zinaonekana kuwa ni ngumu na hata mazungumzo yameweza kushindikana. Nini kinapelekea mazungumzo kuwa magumu na yameshindikana kwa sababu gani?
Kwa sababu ya mirengo o malengo, kwamba Marekani lengo lake kwenye hivi vita ni nini na Irani lengo lake kwenye hivi vita ni nini. Kwa hiyo ukishajua nani malengo, utaelewa kwamba ni kwa nini wanapishana sana. Kwa hiyo Marekani anasimamia maslahi ya Israeli. Kuna ishu ya nuclear ambayo yote tunajua kwamba ni zuga, yani ni kitu ambacho haki make sense, ni kisingizio.
Ni sababu.
Yani sababu unaweza ukaijustify, lakini ni kisingizio. Sasa nataka nikuoneshe kitu kimoja. Huyu hapa ni John Kerry, sawa?
Yes.
Anasema hivi, hii yeye Netanyahu wanted us to strike, alitutaka sisi tuishambulie Iran, sawa? Huyu ni John Kerry, sawa?
Yeah.
He came to President Obama, alikuja kwa Obama akataka Obama aishambulie Marekani, and he made a presentation to ask to strike, na akaja kabisa na mpango wa mashambulizi, sawa? President Obama refused, Obama akakataa, sawa?
To strike Iran. President Biden refused. Akamfata pia Biden na mpango huo huo, Biden akachomoa. Akasema President Bush refused, na hata Bush pia alifatwa akakataa. The only president who has agreed to this obviously is President Trump. Kwa hiyo rais pekee aliyekubali kwa hili huu mpango ni Trump. Kwa hiyo huu mpango ulikuwepo muda mrefu sana wa Israel chini ya Netanyahu kutaka kuishambulia Iran, kwa sababu ndo kizingiti pekee ambacho kimebakia kwenye Greater Israel. Sawa, sio issue ya nuclear. Nuclear amekuwa amesema hiyo zaidi ya miaka 30. Iran imebakiza miezi 6, Iran imebakiza miezi 2, ndani ya muda fulani Iran atakuwa na hii, yani imekuwepo muda fulani. Na nimeshagusia watu ambao hawafahamu, labda niwafahamishe kwamba alianzisha program ya nuclear Iran ni Marekani.
Oh.
Marekani ndo aliyejenga kinu cha kwanza cha nuclear Marekani. Kulikuwa kuna project inaitwa Atom for Peace ambayo ilikuwa chini ya rais wa Marekani kwa kushirikiana na Shah, na kipindi kile walikuwa wanatumia kitu kina HER, highly enriched uranium, ambayo ilikuwa ni ya 93%. Uranium iliyokuwa inatumika kipindi hicho kuzalisha nuclear ilikuwa inatosha kutengeneza silaha ya nuclear. Kwa hiyo unatakiwa uelewe, Marekani alianzisha mfumo wa nuclear wa Iran. Hii Iran ambayo sasa hivi tunapigiwa makelele.
Okay.
Yes, lakini ilikuwa chini ya Shah ambaye alikuwa ni mshirika wake. Na nimeshaelezea before kwamba Marekani, Iran ilikuwa ni ya muhimu kushinda Iran kwa Marekani na mikakati yake. Marekani ilikuwa ni ya muhimu zaidi kushinda Israel.
Ah, okay, kwa kipindi kile.
Yes, kwa kipindi kile. Center ya CIA na operation zote za Asia yote ilikuwa ni Iran.
Mashariki ya Kati zinaanzia pale.
Ni pale. Sio zinaanzia pale, yani operation yake center ilikuwa ni pale. Kwa hiyo ilikuwa ni ya muhimu zaidi kushinda Israel. Walipoipoteza baada ya revolution 1979 ndo akaekeza nguvu sasa kwa Israeli. Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba mpango wa nuclear wa Iran ulianzishwa na Marekani, na kipindi kile Israeli ilikuwepo na haikuwa tatizo. Umeona? Na walikuwa wanatumia highly enriched uranium ambayo ni ya 93% ambayo inatosheleza kutengeneza silaha. Kwa hiyo swala la nuclear ni zuga. Umeona eh? Na imekuwepo kwa muda mrefu. So lazima tuelewe kwamba malengo yao ni tofauti. Trump anasema moja ya kipengele ambacho kimeleta shida ni kipengele cha nuclear.
Nuclear.
Yes. Kwa hiyo kulikuwa kuna nuclear deal nzuri kabisa. It's not perfect, lakini ilikuwa ni nzuri, JCPOA chini ya Obama, kwa sababu Netanyahu alivyomfuata Obama kutaka ishambulie, Obama akasema hapana. Lakini shida si ni nuclear. Akaita Marekani, akaita Iran, akaita Ufaransa, Uingereza, Urusi na nchi zingine zikakaza, wakakubaliana kwamba Iran hatozalisha nuclear ambayo kufikia grade ambayo itasababisha madhara. Kwa hiyo wakawa wamekubaliana, na wote walioko kwenye JCPOA wote wanasema kwamba Iran was compliant, kwamba Iran alikuwa anashikamana na makubaliano hayo. Wote, hakuna hata mmoja aliyejitokeza na kusema Iran alikiuka. Shirika la Atomic duniani wote wanakubali, kwa sababu walipewa access ya kuingia kule, wote wanakubali kwamba Iran was compliant. Alivyoingia sasa Trump akajitoa kwenye ile kwa sababu ya kuandaa mazingira ya kuja hapa, na ninakwambia very soon chini ya Trump Marekani itakuja kujitoa NATO.
Eh,
Yes, kwa sababu Naftali Bennett alikuwa waziri mkuu kabla ya Netanyahu kurudi juzi kasema kwamba tukimalizana na Iran tunaenda kwa Mturuki, adui wetu sisi ni Mturuki.
Iran.
Kwa hiyo vita vijavyo vya Israeli vishaandaliwa, ni Mturuki.
Eh. Ah,
Sasa Mturuki yuko NATO, Marekani yuko NATO, hawezi akaanza kusapoti kushambulia umoja wao.
kushambulia nchi ambayo iko kwenye umoja wa NATO.
Kwa hiyo itabidi wajitoe, NATO ivunjike, ili itakapokuja sasa vita hivyo waweze kusaidi upande wa Israeli.
Kwa nini washambulie pia nani Uturuki? Ina nini hasa?
Kwa sababu kwanza Uturuki mara kwa mara wamekuwa wanatoa maneno ambayo ni ya kuicondemn Iran, no, Israeli. Hawakubaliana kinachofanyika ndani ya NATO. Jeshi namba 2 kwa ukubwa baada ya Marekani Ni Uturuki. Kwa hiyo ukishaiondoa Iran ambayo ni inaonyesha kabisa kwamba iko dhidi ya ukandamizaji na unyama wa Israeli, anayefuatia hapo kuna nchi mbili zilizobakia, kuna Uturuki na kuna Pakistan. Yes, kwa hiyo hao wote ni katika mipango ambayo inayokuja. Kwa hiyo ngoja tumalizane na Iran kwanza, na Netanyahu alikuja kuja na plan 7 wars in five years, ambao ukimtafuta Professor Jeffrey Sachs anaelezea ilichokuwa kati ya hizo saba imebakia hii ni Iran. Ikishaanguka Iran, wanakuja phase 2 ambayo kuna Uturuki, kuna Pakistan inatakiwa denuclearized, Egypt itadhoofishwa na inaweza ikavunjwa kabisa ikagawanywa vipande. Kwa hiyo ni mipango ambayo phase zinazokuja, na of course tuliongelea vita hivi. Unajua, wakati naongea mimi GPS na Fuse kipindi kile, hakuna mtu alitegemea kwamba itakuja kuibuka kweli direct confrontation kati ya Israeli na Iran, lakini muda umekuja umetoa majibu.
Umetoa majibu, yes.
Naam.
Ukiangalia SMA kwa mfano katika kipindi hiki moja, ukiwasikiliza viongozi wa Irani wanazungumza kwamba majadiliano ambayo sisi Marekani ilituita mezani tukiweza kuyazungumza hayakuwa yale ambayo walienda kuyazungumza kwenye meza ya mazungumzo. Na pia wanazungumza kwamba sisi tulikuwa tunajiamini kuzungumza, lakini JD Vance alikuwa anampigia sana Trump kuhusu mazungumzo. Kwa nini kuna hizo condition sana
Steve Jobs anasema the only way to join the dots is backwards. Unakuja kwenye track record. Wakati wa vita hivi, kabla ya kuanza, kulikuwa wako kwenye majadiliano Marekani, White House, yupo waziri wa mambo ya nje wa Omani anasema tumefikia hatua nzuri sana ya mazungumzo, na Iran amekubali masharti ambayo hajawahi kukubali, ni kusitisha kabisa enrichment ya uranium yake, na kulikuwa kuna taarifa kwamba zile kilo 400 alikuwa yuko tayari kuzichukua kumpa Mrusi.
mazungumzo?
Kwa hiyo alikuwa amekubali masharti kuzuia kabisa na kufreeze programu yake ya kinuclear. Na so far programu yake ya kinuclear ni ya kisayansi na uzalishaji wa nishati. So, lakini wakati hayo yanaendelea, vita vikaanza. Israeli ikashambulia, Marekani ikashambulia. Na Marco Rubio mwenyewe kwa maneno yake anasema tulijua kwamba Israeli itaishambulia Iran, ndio maana sisi tukaenda kushambulia Iran ili kuzuia Iran isijibu mapigo. Kwa hiyo ni kitu ambacho wakati wao wako kwenye mazungumzo walifanya hivyo. Ukirudi nyuma kidogo, wakati wa mazungumzo same thing, Doha, Israeli ilishambulia Doha, Qatar. Ukirudi nyuma kidogo, wakati wa mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Iran na Marekani, Israeli ikashambulia na kuanzisha 12 Day War. Kwa hiyo sishangai, kwa hiyo ni hulka ya wale kuwa watu wa khiana. Wanakwambia kitu fulani alafu wanakupeleka huku, wanakwambia kitu fulani alafu wanafanya hivi. Kwa hiyo makubaliano ambayo wamesema Iran kwamba ni sawa sawa, mimi nakwambia bana, njoo tufanye interview, tutazungumzia labda swala la Iran lini na utalii, alafu unakuja hapa unaanza kuniambia sasa, unajua pale South Africa sijui kuna kitu fulani, kitu ambacho hatukupanga kabisa kuongelea. So it's the same thing, mnapokubaliana kwenda kuongea, sio kwamba mnakuja tu alafu mtaamua mnaongelea nini, kwamba lazima muweke kuna condition na ni vitu gani mnakuja kuongelea, topic ni ipi.
Condition, topic,
Kwa hiyo mnapokuja pale, kila mmoja anajua tunaenda kuongelea topic fulani, na wanajua kila mmoja anakuja na msimamo wake. Alafu mnapofika pale mnashangaa kwamba mnakuta kuna misimamo tofauti. Na mimi nimpe sana sifa Iran kwa sababu moja ya masharti ya kusitisha vita vile kasema pia na kushambuliwa kwa Lebanoni kusitishwe. Kwa hiyo hajajiangalia yeye peke yake, japokuwa anakutana na madhara makubwa, lakini ametaka eneo zima lile, region nzima kuwe kuna amani, kutulie.
regional, kutulie.
Kwa hiyo anajionyesha kwamba sio tu binafsi anajijali yeye, kwamba hata region nzima ikiwepo Lebanon. Kwa hiyo walichokubaliana pale kwamba tunaenda kukiongelea, walichokutana nacho ni vitu viwili tofauti.
Japokuwa Lebanon kule Netanyahu alikataa, so sehemu ya nani ile.
Yes, sasa Iran yuko on a place of power, yani position of power, kwamba hajaja kidhaifu kwenye negotiation table.
Kwa sema hii ni part of negotiation, na kama mtakiuka hii basi na sisi hamna cha ceasefire, tunafunga Strait of Hormuz. Na kweli kafunga tena Strait of Hormuz baada ya kutangazwa ile ceasefire ya kwanza. Umeona eh? Kwa hiyo yuko on a position of power, hajaja pale kinyonge, ndo maana ana uwezo wa kudictate haya mambo
Ukiangalia kabla sijaja kwenye mfereji wa Hormuz kufunga, kuna hii scenario inazungumza kwamba Netanyahu amekuwa akikataa kumaliza hivi vita kwa sababu ana kesi zake ambazo vita vikiisha watamwandama, wataenda kumfungulia ile mashtaka. Pengine sasa hii ni sababu hivi vita kuendelea kwa maana Netanyahu tu. Na kwa nini hasa Netanyahu awe na hiyo power ya kusema kwamba kama akubaliki ndani ya taifa lake, kwani hawezi kumpindua wao wenyewe
ndani ya, unajua yeye yuko kwenye serikali mseto na waliomrudisha madarakani ni watu ambao wana msimamo mkali, kwa hiyo wale wana nguvu ndo waliomrudisha.
waliomrudisha?
Ndo maana hata katika ceasefire ya Gaza ile ya kwanza ambao walikubaliana wakabadilishana mateka, Ben Gvir na Smotrich walijitoa kwenye ule muungano kwa sababu hawakukubaliana, wao walitaka waendelee kufanya maangamizi na ukatili wanaofanya. Sasa kwa hiyo ndani ya utawala wake sio kwamba ni chama kimoja, ni vyama vimeungana na ndani yake kuna watu wenye msimamo mkali ambao ni makatili. Kuna Smotrich pamoja na Ben Gvir, sawa. Kwa hiyo anakutana na upinzani ndani. Ni kweli kwamba mara nyingi sana kwake pakinuka anaanzisha vita, lakini kwa hii it's bigger than that. Kwa hili linaloendelea na hivi vita it's bigger than that.
Yes, usimsingizie
No, yani hiyo ni sehemu ndogo sana. No, hii ni kwa sababu ya the greater Israel, yani it's bigger than yeye na wengineo.
maslahi ya taifa.
Yes, maslahi ya baadhi ya Wazionist. Yes, yes, haijalishi nani ambaye yuko pale.
Hata angekuwepo mwingine ingekuwa ni hivi. Mfereji wa Hormuz kufungwa ni kesi ambayo pia inaendelea. Ukiangalia pia walikuwa na discuss wakasemaje, Trump mpaka alitweet kwenye mtandao wake ule Truth Social akazungumza kwamba yeye hana tatizo na Irani kufunga ule mfereji ama kuendelea kuchaji pesa na nini. Akasema kwamba endapo Irani kama wanataka basi washirikiane kwenye mapato ya pale, kwamba sawa meli ziendelee kuchajiwa lakini huu mkate tugawane wote. Sasa baada ya Irani kukataa, baadaye tulimshuhudia Trump akasema kwamba sasa bora tukose wote sasa, kama mmekataa nyinyi, hakuna meli yote kupita pale, sitaki Irani wapate pesa ya haramu. Akazungumza haya maneno. Nini ambacho unachokiona katika kauli ya Trump kuhusiana na Strait of Hormuz?
Kwanza Marekani kama Marekani, viongozi wengi sana wa Marekani na wachambuzi wengi wa Marekani na viongozi waandamizi na waliokuwa viongozi na wataalamu wa kijeshi wengi wanasema hivi ni hivi katika vita ambavyo ni unnecessary kabisa kwa kutokea kwa Marekani ni hivi, havina maslahi yao, haiwasaidii chochote, ni ya maslahi ya Israeli peke yake hivi vita. Sawa. Kwa hiyo kwenye vita ambavyo havieleweki, yani havina maslahi yoyote, cha kwanza. Cha pili, umetaja baadhi ya kauli zake, amekuwa kigeugeu. Mara ashasema kwamba mimi wameniomba mimi ndio iongoze Trump, niongoze Iran, nikakataa, kwamba mimi nitakaa na Ayatollah. Mara tutaiongoza Strait of Hormuz mimi kwa kushirikiana nao. Yani amekuwa na kigeugeu, yani wanaomba niongee, yani haeleweki. Umeona? Ni kwa sababu hawana game plan ambayo inaeleweka na jinsi ya kuchomoka kwenye hili. Cha kwanza. Cha pili, anaonesha jinsi gani ambavyo wako selfish, na hii anachokifanya, mimi kwa mtazamo wangu mimi, ni kuzipressure nchi zingine zije ziwasaidie.
Okay.
Yes, kwa sababu Marekani si tunaaminishwa ni mwamba, ana mameli, ana mandege, ana nguvu, apeleke nani pale, aende akafungue kijeshi? Hawezi kupeleka aircraft carrier wala destroyers wala battleship wala chochote, kwa sababu zitatunguliwa. Katika target ambayo ni rahisi zaidi kuiangusha na kuidestroy ni meli.
Oh.
Hakuna target yoyote ambayo ni rahisi zaidi kuiangusha baada ya stationary military installations ambazo zimekaa, let's say kambi za kijeshi ambazo zinajulikana kama aircraft, kama meli, kwa sababu kwanza ni rahisi kuzispot kutokea juu.
Yeah,
Cha pili, ukiwa na torpedoes au submarine ni rahisi kuzidondosha, na ni ngumu kudefend Japokuwa wana mifumo kadhaa ya Aegis Standard Missiles, wana Sea Sparrow, wanazo mifumo kadhaa, closing weapon system wanazo, lakini bado ni ngumu kudefend kuliko kuzishambulia.
dondosha.
So ndo maana mpaka sasa hivi hajapeleka. Juzi katika maongezi kulikuwa kuna kwamba zimepita mbili kukagua tu, kwa sababu ziliruhusiwa na Iran kuonesha kwamba zimekagua kwamba zinaweza zikapita. So hawezi, ndo maana akasema sasa na mimi ninafunga. Ila ukweli ni kwamba kama wewe ni mwamba, peleka majeshi yako, silaha zako, tuone kwamba tumeingia, tumefungua. Kwa hiyo wamekuja kurealize. Nilitoa makala kuelezea jinsi disaster iliyokuwepo ya hii rescue mission iliyotokea. Watu wengi ambao hawajaiangalia wanaweza kaangalia kwenye YouTube channel yangu, lakini ambao wafahamu kurescue yule mwanajeshi, yule pilot, ilikuwa ni kasehemu kadogo, lakini the original plan was waende pale waibe zile uranium ambazo zinaaminika ni kilo 400, waondoke nazo. Ila pia kuna taarifa kwamba walikuwa wanataka kuchukua high value target. Silaha walizotumia halikuwa ziendani. Rescue mission haihitaji kwa nani, haihitaji aina ya silaha walizotumia kama AC-130 aerial refueling pamoja na runway na vitu kama hivyo na kukaa pale. Kwa maelezo ya Trump kwamba yule mwanajeshi alikuwa yuko futi 7,000 juu, kwa hiyo ilichokuwa inatosheleza pale kulikuwa kuna suppression ambazo zinakuja aina za ndege, let's say kama drones on fighter jets A-10 Warthog, za kuzuia kutengeneza perimeter asisogee mtu yeyote pale. Then zinakuja halos ambazo kuna Black Hawks, kuna Pave Hawks, lakini kuna Chinooks zile ambazo zilikuwa zina uwezo wa kwenda kumchukua yule na kuondoka naye. Hiyo ndo typical rescue mission ambavyo inavyokuwa. Oh, unaweza ukafanya ground operation, lakini kwa aina ya vitu vilivyoenda it was a failure. Kwa hiyo nadhani baada ya failure ile na wao kupoteza silaha zenye thamani ya dola milioni 480, wamerealize sio rahisi kama ilivyokuwa wao kwenda kuchukua kile kisiwa au kuvamia kwa ground. Ndio maana mwisho wa siku wamesema kwamba wanafunga pale. Nadhani ile ni kutokana na kuipa pressure pia nchi zingine. Sasa nasubiri nione unapofunga utaweza kumzuia kama ni Mchina anapitisha meli yake kwamba umzuie asipite pale, au Mrusi asipitishe meli yake, au Muhindi ambaye ni ally wake, au iwapo Iran itamruhusu meli let's say za nchi za Ulaya
Zipite.
zipite, utazizuia? Kwa hiyo kuna maswali ambayo inatakiwa tu. Unajua Trump ana hulka ya kutoa kauli za kufurahisha, lakini application yake inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tutasubiri tuone sasa application yake itakavyokuwa.
Itakuwa ni to wait, eh?
Yes. Kwamba ataweza kweli kuweka blockade, na kama tulivyosema ata blockade meli za Mchina zisipite, ata blockade meli za Mrusi zisipite, ata blockade meli za Muhindi zisipite, ata blockade meli za washirika wake, iwe ni Ufaransa, iwe ni Uingereza na wengine, zisipite pale. Muda utakuja kutupa majibu.
Okay, sawa. Sma, kuna leo Trump huyo huyo kuna kauli ambayo amezitoa zimeleta sintofahamu kiukweli.
Naam.
Hata mwenyewe nilivyoamka nikaanza kuziona zile na nini, kiukweli zinashtua sana. Trump amemkashifu sana Papa Leo, akasema kwamba kutokana na kauli zake zile ambazo amekuwa akipinga sana namna hii vita inavyoenda, na akasema kwamba unajua wewe uko pale kwa sababu ni Marekani tulikuweka pale, Marekani ndo imekubeba uwe pale, umenielewa? Na akasema kwamba havutiwi na papa ambaye anasapoti nchi ya Irani kuwa na nuclear kwa sababu itasababisha dunia kuangamia. Kwa hiyo papa ambaye haangalii amani ya dunia inaendaje, mimi hawezi kuwa favorite wangu. Umeona? Na kauli zingine tofauti tofauti. Baadaye pia akaja akaposti picha, anaonekana kuna picha fulani ya Yesu alikuwa anaombea watu hivi, iko favorite sana watu ambao wa imani wanaijua ile. Kaweka AI yule kaivaa ile vazi na yeye kama anaekea watu mikono, ni kama mwokozi, yeye ndo Masia hivi. Ina nini Trump ambacho anajaribu kukiwasilisha katika nani kubishana hivi na viongozi kama Papa Leo?
Fuse, tuna track record ya mtu anapofanya jambo ambalo linastahiki sifa huwa anampa sifa zake, na mtu anapokuwa anakosea huwa ninaongea nachokiamini mimi. Nitakutolea mfano. Niliongelea pamoja na kwamba Urusi ana superiority kubwa sana kijeshi dhidi ya Ukraine, lakini nikasema Ukraine amekuwa very effective majini.
Amemsababishia madhara makubwa sana Mrusi kwa kudondosha na kuzamisha meli zake kadhaa kwa kutumia zile drone boats au kamikaze drones. Lakini nikasema pia resilience ya wapiganaji wa Ukraine ni mashujaa pia. Yaani hatuwezi, japokuwa wanapigwa, japokuwa Urusi anachukua maeneo, lakini wanastahiki sifa. Kwenye operation hii ya juzi ya kumkamata Maduro, nikasema as an operation standpoint ilikuwa ni operation yenye mafanikio. Wameingia pale wakamkamata wakaondoka naye, japokuwa aliuzwa na wa
Venezuela wenzake.
Venezuela wenzie, sawa, lakini lazima ujue kuuzwa kwake kwamba kuna operation ilifanywa na CIA ya kuwafata watu na kuwanunua na kuwalipa ili ifanikiwe. Kwa hiyo walifanikiwa kwenda kumchukua na kuondoka, na niliongea nikasema hayo na mengineyo mengi. Na papa aliyetoka, kuna baadhi ya mambo mengi ambayo nilikuwa sikubaliani nayo. Moja wapo ni ile issue ya ushoga, na nilishatoa makala, lakini nilimuunga mkono katika mema ambayo alikuwa anasema, miongoni ni kuongelea swala la vita, anataka amani iwepo na kutaka Urusi na Ukraini wakae wajadiliane na kuna vitu vingine vingi. Same thing, huyu papa aliyoko hapa ni kweli Marekani, pressure ya Donald Trump ndio imepush kwa mara ya kwanza kuwe kuna papa Marekani. It's true. Lakini mimi kuna baadhi ya vitu ambavyo sikubaliana na Vatican na kanisa la Katoliki, ila papa huyu kuna vitu vingi sana ambavyo binafsi naunga mkono, ikiwepo kuwa na kauli za kishujaa za kama haya alishaongea, kwa sababu unajua hivi vita Trump na washirika wake walijaribu kuviweka kidini, umeona eh? Na nilishaongelea na nikaweka ushahidi ipo hapa kwamba wanatengeneza kama Trump is the anointed one, amekuja kuleta vita ambavyo ndo vinaandaa mazingira ya kurudi kwa Mesaya mteule, anointed, umeona na vingi.
Mteule,
Trump akasema nani papa akasema hapana, msijumuishe mauaji na damu na
mambo ya imani hapo.
mambo ya imani, akawakana. Kwa hiyo amekuwa anawakana mara kadhaa hivi vita, ikiwepo hii amekana kabisa na kukataa. Na Trump tunamfahamu yani usipokubaliana nayo unageuka kuwa adui.
Adui yake.
Hana ile option ya kukuacha uwe neutral kwamba angalau kwenye hili. Kwa hiyo kaongea maneno yale ambayo sio ya kiungwana na kutoa hiyo AI yake, na ana evangelicals, baadhi ya viongozi wa kidini wale wa mainstream ambao wanamuunga mkono yeye na kuonesha kwamba Trump ni mteule na anafanya mema na vitu kama hivyo.
Tuendelee.
Kwa hiyo papa, mimi Muislamu, katika dini yetu kuna sheria 10 za kivita ambazo zimetolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtu yote utakapokuta kwamba kuna vita vinatokea na wote ambao wanahusiana na Uislamu, hii ni formula. Angalia, ukiona kwamba wanakiuka vile, ujue hawaendani na misingi ya Kiislamu. Mojawapo inasema usiharibu sinagogi, usiharibu kanisa, usiharibu sehemu ya ibada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba Waislamu wanapoenda vitani, akawapa masharti 10 moja hapo, na miongoni mwa masharti hayo amesema usiwavunjie heshima wala usiwaue viongozi wa dini nyingine. Sasa viongozi wa dini nyingine wanatakiwa waheshimike kwenye dini ya Kiislamu. Inamaanisha nini? Japokuwa mimi sikubaliani na 100% ya msimamo wa Vatican na Catholic, sawa, ila wana mema yao. Mfano juzi nimeenda Sumbawanga. Hivi unajua takriban nusu ya Sumbawanga ni eneo la kanisa Katoliki.
Oh.
Sumbawanga, kuna video inakuja mtashangaa. Takriban ni nusu ni eneo ambalo liko ndani ya kanisa la Katoliki. Kwa hiyo kuna mema ambayo amefanya, siwezi nikakataa. Japokuwa naamini kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani yake ambao pia wanavuruga mambo, ila sio wote, na ni wapo ambao ni wema na tunaishi nao na vitu kama hivyo. So unapokuja kwenye papa, naamini mimi msimamo wangu binafsi na kama Muislamu, Trump anamvunjia heshima kiongozi wa kidini wa Katoliki, na sio sahihi.
Kanisa Katoliki.
Yule hata unapotofautiana naye Bado unatakiwa uongee na hichi ndio kitu ambacho watu wengi hata kwenye upinzani wanashindwa kuelewa. Haijakatazwa kuikosoa serikali, haijakatazwa kumkosoa kiongozi, lakini jinsi ya kukosoa, hapo ndo tunatofautiana watu. Nadhani juzi mmeona mmoja katukana kabisa, wanai F nchi sijui nini yes.
Yeah, sawa.
Sasa kuna watu ambao ndo wanataka hiyo aina ule ya upinzani au ukosoaji ule, wapo wakisikia vile ndo wanafurahi na wanaunga mkono, sawa. Lakini akitokea Sma akasema niliibiwa simu, nikakutana na hivi, nikafanya 1 2 3, nikaenda mpaka nikapata, unaitetea wewe, wanakuona kama unaitetea. Ikitokea kwamba kuna sehemu, mfano tuliongelea issue ya drones na mazingira kutokuwa rafiki na vitu kama vile, umeona, wanataka Sma aanze sasa kuitukana serikali au nini. Kwa hiyo tunaporudi mfano kwenye Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, no, kwenye Qur'an, Nabii Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Moses au Nabii Musa alayhi salam kwenda kwa Firauni, sikia maneno alimwambia, idhhaba ila Firauni, nendeni kwa Firauni, innahu tagha, hakika yeye amevuka mipaka. Yani Firauni alivuka mipaka ya uovu na ushenzi na kufuru na yani mipaka yote, kwa sababu ilifika kipindi akasema ana rabbukumul ala, mimi ndo mola wenu niliye mkubwa. Lakini angalia muumba mbingu na ardhi, wakati anatuma viumbe waja wake mitume wake kwenda kwa Firauni, akaambia idhhaba ila Firauni, nendeni kwa Firauni, innahu tagha, hakika amevuka mipaka, faqulu lahu qawlan layina, nendeni mkamwambie maneno yaliyo malaini, la'allahu yazaka, huenda akaongoka. Kwa hiyo hata aliyeumba mbingu na ardhi na uwezo wote alikuwa na uwezo wa kumwambia wewe Musa, nenda kule kamchape vibao ile Firauni yule, mimi ninammiliki, naweza nikamfreeze nikamfanya akaparalyze au chochote. Lakini Mwenyezi Mungu anatufundisha hata kurekebisha walio waovu na mnapopishana nayo. Ndio maana kwenye Qur'an nasema idfa billati hiya ahsan, unapokutana na shutuma, na hii sasa ni ya upande wa pili, kiongozi yoyote unaposhutumiwa, unapotukanwa, unapokutana na nani, uongozi mwongozo kutoka muumba mbingu na ardhi unasema idfa billati hiya ahsan, jibu kwa kilicho bora. Kwa hiyo mtu akikutukana wewe usimtukane, umeelewa? So tunarudi pale kwa Trump, japokuwa haukubaliani na Papa, alikuwa angekuwa ni muungwana Trump, angesema Papa okay, mimi nijiongelee mimi, Papa ana msimamo 1 2 3, huo ni msimamo wake, lakini kwenye hili mimi naona kwamba ilitakiwa iwe 1 2 3 au ifanyike 1 2 3. Kwa hiyo kitendo cha Trump kumvunjia heshima Papa sio sahihi, cha kwanza.
Sio sahihi.
Cha pili, kutoa ile picha, mi nadhani ni kufuru. Kwa sababu mimi siamini kwamba Nabii Isa ni Mungu, lakini wapo Wakristo ambao wanaamini ni Mungu, wapo ambao wanaamini ni mwana wa Mungu kwenye ile utatu. Kwa hiyo yeye kujifananisha na hile, naamini kwamba ni kufuru. Kwa hiyo sio sahihi wala siungani mkono, na ni kukosa uungwana, kukosa maadili mema. Naam.
Okay, sawa. Unafikiri kuna nilikuwa nazungumza na baadhi ya watu na nikifuatilia baadhi ya wachambuzi, kuna wale ambao wanaosema kwamba ukiangalia miaka ya nyuma tawala nyingi zilikuwa zikiongozwa kidini, hasa utasikia Ottoman Empire sijui na nini zile Roman zile na nini. Ni kama viongozi wa dini wanaungana sasa hivi kuweza kurejesha ule utawala wa kidini kama ambavyo ulivyokuwa zamani, kwa sababu sasa hivi wanaona ni kama utawala ambao sasa hivi upo secular, yes, una feli.
Secular.
It's true kwamba ndio maana tunaona hii inakuwepo sana, ndio maana hata Papa amekuwa akikemea sana yale ambayo yanaendelea hata ya Israel kule kuzuia Kristo nani wapi huko wapi Irani pia anatetea sana. It's true ama ni reason ambazo zinajaribu kuingizwa propaganda?
Hapo kuna sehemu mbili, kwamba watu ambao wanaifata dini, na nikisema dini namaanisha dini samawia, dini zilizotoka kutoka kwa Au Abrahamic religions, ambayo ni Christian, Muslims na Jews, ambao nikisema hivyo kuna kitu kimoja cha muhimu tuelewe.
Yes, Christian, Muslim, yes. Jews, yeah.
Waislamu ambao wanaifata Quran inavyotakiwa kufatwa, Wakristo ambao wanaifata Injili au Biblia inavyotakiwa kufatwa, na Wayahudi wanaifata Torah sahihi inavyotakiwa kufatwa.
Zaburi.
Kwa nini nimesema haya? Mfano, kwa Wayahudi kuna kitu kinaitwa Mishnah au Talmud. Sio maneno yaliyoshuka kwa Mwenyezi Mungu, ni marabai walioandika walioyaandika. Kuna baadhi ya watu kwenye Uislamu ambao wanaelewa na kuimplement maneno ya kwenye Qur'ani kinyume na inavyotakiwa kuwa implemented, na kuna watu ambao wana implement maneno ya kwenye Biblia kinyume na inavyotakiwa kuwa implemented. Ila lau Wakristo wakiifata Biblia ile pure ile yenyewe ile ambayo haijaongezwa wala kupunguzwa chochote, wakatekeleza yaliyomo, watakuwa ni watu wenye amani sana. Lau Waislamu wakiifata Qur'an yenyewe iliyoshuka bila kuongeza wala kupunguza chochote kwa namna ambayo inatakiwa kufatwa, watakuwa ni watu wenye amani sana. Lau Wayahudi watafata Torati jinsi ilivyoshuka bila kuongeza wala kupunguza chochote, tutakuwa ni nchi, tutakuwa dunia yenye amani sana. Kwa sababu hizi nchi, mfano, hebu nitajie tu kwa haraka haraka hata mbili tatu, ile 10 Commandments ambazo alishuka nazo Moses ni imesemaje?
Usizini, usiue, usitamani kitu cha jirani na nini, mheshimu jirani yako, usiue, usiibe.
Sawa sawa, aha, sawa sawa. Sasa nikuulize, lao watu wakiishi kwa kufuata hiyo, dunia itakuwa kwenye mazingira gani?
Kisa
Sana. Sawa, wewe ni Mkristo, nitajie aya nzuri kwenye Biblia ambayo inafundisha chochote tu kizuri. Sitaki nikwambia ongelea kitu fulani,
kitu kizuri chochote.
chochote ambacho kiko kwenye Biblia.
Tunaelekezwa kwamba mpende jirani yako kama vile ambavyo unajipenda nafsi yako.
Asante. Hiyo ni formula, bonge moja ya formula, kwa sababu sisi hatutaki kujidhuru, sisi hatutaki kuonewa, sisi hatutaki kubughudhiwa. Ukiapply hiyo kwa jirani yako, mtaishi na ujirani mwema sana. Sawa. Ukiingia kwenye Quran, same thing, tunafundishwa kwamba arrahimuna yarhamuhumur rahman, au kuna aya kadhaa ambayo zinafundisha. Mfano, ukiingia kwenye Suratul Asr, watawasau bilhaqi watawasau bisabr, kwamba wale watu ambao wanahusiana kufata haki na wale watu ambao wanahusiana kuwa na subira wataingia peponi. Sawa. Kwa hiyo ukizingatia na hizo aya ziko aina nyingi sana. Sawa. Juzi kuna hadithi moja ambayo imeleta tafaruku nani, ambayo inasema ile inasemaje, alitumia shehe mmoja hapa, anyway, nikikumbuka nikutolee tu moja kwa ufupi.
Yeah.
Inasema hivi, man kana yuminu billahi wa bil yawmil akhir fala yudhi jarahu, yeyote yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama kwamba atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu na atahukumiwa na itahesabiwa, fala yudhiru jarahu, asimuudhi jirani wake. Ndo hata hiyo ambayo umetoka kuisema.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia hizi dini, asilimia kubwa hizi dini zina mwongozo wa mapenzi na mahaba na kuheshimiana na kuepusha dhuluma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo secularism ukweli imefeli, imetusababishia madhara mengi sana.
Ni kweli, eh?
Ila sasa dini, ndio maana nimekuwa very specific, dini zingifatwa kama zinavyotakiwa kufatwa, zinavyosema, tungekuwa kwenye amani.
Zinavyosema
Lakini kutokana na nguvu ya imani na nguvu ya dini, wapo watu ambao wamezitumia kama silaha na kuzibadilisha na kuleta madhara kama weapon, umeona, na kuleta madhara.
imekuwa kama weapon.
Kwa hiyo ni Popa watano ambaye ndo alihalalisha utumwa. Ndo unaona utumwa uliokuja kufanyika, slave trade na ukoloni Afrika, ni Papa watano ndo aliyeruhusu, ni kinyume cha Bible, umeelewa?
Yes, Afrika. Ambacho ni kinyume cha Bible. Yes, sir.
Roman Catholic imeplay a very big part katika utumwa na ukoloni. Hichi ni kitu ambacho watu wafahamu. Ukiingia Papa aliyepita na nyuma yake aliomba radhi kwa niaba ya Vatican kwa walichokifanya kwa uhusika wao kwenye genocide ya kimbari ile ya Rwanda.
Rwanda.
Sawa. Ukiingia pia kwenye Waislamu, wapo watu ambao waliutumia Uislamu vibaya kwa sababu ya utumwa, japokuwa Uislamu unakataza utumwa, ni kinyume chake.
Ni kinyume kabisa.
Sawa. Kuna watu ambao wanautumia Uislamu vibaya kwenda kuua watu kwa jina la jihadi ambayo sio sahihi. Sawa. Na wakati imekatazwa kabisa katika Uislamu, mtu pekee ambaye na unaongelea asiyekuwa muamini au kafir. Kafiri ni mtu ambaye hamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake kutokana na dini ya Kiislamu. Lakini imekataza dini ya Kiislamu kumuua na makafiri wako aina karibia tano. Sawa. Ni mmoja tu ambaye unaruhusiwa kupigana naye na kumuua, ni yule ambaye anaitwa kafir harbi. Na ni yupi? Ni yule ambaye anakuja kukupiga na kukuua wewe, huyo peke yake.
Oh.
Na sio kwamba unyanyuki, inabidi kwamba wataalamu wa sheria ya Kiislamu watoe fatwa kwamba huyu amekuja kutudhuru, amekuja kutupiga na kutusababishia madhara, tunaruhusiwa kupigana naye na kumuua.
Iwe halali.
Yes. Lakini kuna mtu ambaye anaitwa dhimmi, kuna mtu ambaye anaitwa mustamin. Unaona kwenye nchi ya Kiislamu, hebu nitajie nchi gani ya Kiislamu unaijua wewe?
Saudi Arabia.
Saudi Arabia. Sawa. Japokuwa mimi siamini kwa sababu wanachokifanya kiendani na kile, lakini Saudi Arabia. Unafahamu kwamba kuna Wakristo wanaishi mule?
Saudia. Najua Irani ndo hapo.
Sawa. Kuna Wakristo ambao wanaishi Saudia na wanafanya, na najua kuna Watanzania ambao wanafanya kazi Saudia na ni Wakristo na wanafanya kazi kule na wana amani kabisa.
Okay.
Wale ni mustaman, wana haki na wanakaa pale na wanalindwa, na ni wajibu wa Waislamu walioko pale kumlinda yule. Kuna mustaman, kuna dhimmi. Nchi yote ya Kiislamu iko ambayo iko chini ya utawala wa Kiislamu, mtu yeyote ambaye sio Muislamu anaruhusiwa kukaa pale, unalipa jizya.
Nadhani mfano mzuri tutolee Irani kwa sababu ndo totally kabisa ni taifa la Kiislamu.
Iran, yes, kuna sinagogi mule mengi tu ambao kuna Wayahudi mule, Jews, na watu wanashindwa siku zote, najaribu kuwakumbusha watofautisha kati ya Jews na Zionist.
Yeah.
Sawa, wanaishi pale.
Zionist.
Kuna Christians wako mule ndani, so wanaishi pale vizuri kwa amani, wanafanya biashara, yani hawana shida yoyote. So hivyo ni vitu ambavyo, ila kuna ambao ndo wale utakuja kusikia ISIS, Boko Haram wanateka watu kila siku wale kwa mgongo wa dini.
Kwa mgongo wa dini.
Ile sio dini.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ukiingia huku kwa Jews, Zionist, ukiingia kwenye Talmud, sawa, unakuta kuna watu ambao wanatumia mgongo wa dini ya Kiyahudi kwa sababu ya kusababisha madhara.
Dini la imani.
Naomba nikutolee mfano. Kwa hiyo hichi ni kitu nataka watu watofautishe kwamba lao watu wakifata Uislamu sahihi, Ukristo sahihi, Uyahudi sahihi.
Sahihi.
Nikisema Ukristo nasema wafuasi wa Nabii Isa au Yoshua, na ninatamani sana watu wangemuita kwa jina lake ambalo ndo alikuwa anaitwa, ambalo ni Yoshua, ili Yesu na Jesus ni wazungu walikuja wakabuni na kuna nini. Sawa. Sasa na Jews wakifuata Torah, kwa sababu kule wanafundishwa hata kwenye Jews, ukiua mtu mmoja ni kama umeua dunia nzima, na ukiokoa mmoja ni kama umeokoa nani nzima.
Yes.
Sasa nikufundishe. Zionist wanafuata kwenye Talmud, sawa? Inaandika hapa, kill infants, Deuteronomy 25:19. Kill children, Sanhedrin 55 57a 16. Kill elderly, uwa watu wazee. Hii ni Soferim 15:10. Break treaties. Sasa unaona hii hapa break treaties. Bava Kama 113a. Hii ndo maana wanani break treaties, kwamba mkiwa mnakubaliano vunja makubaliano. Ndo maana tumeona mara nyingi wanakubaliana alafu wanakiuka.
Is it true kwamba hivi maandiko kwenye nani yao?
Kwenye Talmud hii mimi makala yapo, watu waingie waangalie, ndo msingi wa Zionism.
Ndo msingi wa dini yao. Really?
Sasa naomba watu muhimu wao makini sana,
Zionism na Jews ndo tofauti?
ni tofauti sawa.
Ah, okay, sawa. Oh, sawa.
Hawa Zionist ndo wanaofuata hii, na ndani ya Jews ni kama Wakristo au ni kama Waislamu.
Ndo wapata hii. Okay. Ah, okay.
Kuna madhehebu mangapi ya Wakristo? Nitajia haraka haraka yote yanayokuja kichwani.
Pentecoste, KKT, Roman, yote Sabato, yes, yeah.
Sabato na wengineo, sawa. Sasa kila mmoja ana msimamo wake na mtazamo wake na misingi yake.
Misingi yake, sheria zake.
Kwa hiyo ni kosa kuwa general kuwajumlisha.
Wajumlisha. Basi ndio kile ambacho nataka nielewe mimi hapa.
Yes.
Sawa, hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo wapo na haya nimeshatengeneza kwenye makala yapo na nitayatoa soon, kwamba kuna juzi kuna denomination kama 12 hivi, sawa.
Sawa.
Wapo ambao wanaifata Talmud, hawafati no, wanaifata Torat, sawa, hawafati hii Talmud, wanaikataa Talmud, wanasema Talmud imeandikwa na watu, imeandikwa, kwa hiyo sio sahihi ya kufata.
Oh. So si kitu cha kufuata hiki.
Ila hawa ndo hawa unaona kina Ben Gvir na Smotrich na kina Netanyahu ndo wanaifata hii, umeona?
Ndio wanaifuata hii. Ah, hii hatari kweli. Za mwisho tunasemaje zile?
Yes, steal land. Kwa hiyo wao kwenye imani yao kuiba ardhi inaruhusiwa. Sanhedrin 57a 17.
Konka.
Conceal crimes, ficha uovu. Baba Kama 117. Commit genocide. Genocide inayofanyika iko kwenye maandiko ya Talmud.
Is allowed.
E allowed. Commit, yani fanya Deuteronomy 20:16 mpaka 18.
Kwa hiyo itabidi nifuatilie Smile.
Sawa. Sawa. Rape women. Ushasikia zile complain wa nani ambao wafungwa wa Kipalestina ambao wanakuwa raped katika magereza yaliyoko Israel?
Nauona
Ushasikia rape women. Create famine, sababisha janga la njaa. Destroy other religion. Sawa.
Oh.
Hii ipo kwenye Mishneh, Torah, Kings and Wars.
Tena wameka kanisa kabisa hapa.
Ehe, sasa nikuulize, Gaza kuna makanisa yameshambuliwa jishambuliwa?
Shambulio.
Kuna misikiti imeshambuliwa jishambuliwa?
Shambulio.
Kwa hiyo majibu ushayapata.
Yes, yeah.
Disfigure the dead, kill animals, ua wanyama, torture prisoners. Mishnah, Horayat 3:7, enforce apartheid. Kwa hiyo ule mfumo wa apartheid uliokuwa South Africa ulikuwa ni mfumo ambao uko kwenye Talmud, na hii hapa nimekuwekea sasa. Lakini wapo wa Jews ambao hawakubaliani kabisa na hii na wanaipinga kabisa, na naomba nikuoneshe mfano
Oh. Ah, okay. Nzuri Smile, huwa napenda unaonesha kabisa yani step by step ili sitengeneze maana tofauti.
Kwa sababu unajua hivi, naomba nikunani, sawa. Hawa anti-Zionist Orthodox Jews protest against Israel on Independence Day.
Oh. Oh. Oh.
Hawa ni Wayahudi ambao wako dhidi ya nani? Ya wanachokifanya pale, sawa.
Yeah, okay.
Hawa hapa, ona, soma hii hapa, Zionism.
And Judaism.
Hili bango limesemaje?
Ilikuwa mwanzo kabisa.
Sikiliza wewe.
Here in Stamford Hill there are several hundred. But people what they are anti-Zionist, there are thousands here in Stamford Hill.
Ah, okay, sawa.
Eh,
Kifupi tumenanilia.
umeelewa?
Tumeelewa, yes.
Umeona kwamba kuna Jews, Wayahudi ambao wako dhidi ya Zionism.
Yes, yeah. Yeah.
Leo hii Isman, naposema kwamba niko dhidi ya taifa za Israel la sasa hivi ambalo lilibuniwa mwaka 1948, wanadhani niko dhidi ya Jews
Au Israel nzima.
au Wayahudi wote. Hapana, hawa ambao ndani yake wanazo hawa ni Orthodox Jews ambao wanaifuata Torah, ambao mpaka leo wanaiheshimu Exodus kutokana na imani yao ambayo iko sasa kwenye Torah.
Wana hizi beliefs.
Inaambiwa hawatorudi katika eneo la ahadi mpaka Masihi arudi. Kwa hiyo wao wanaamini hawatakiwi warudi mpaka warudi.
Okay.
So kwa upana, kwa sababu ni sensitive, umeelewa?
Pana zaidi. Yani kweli, asante pia.
Watu waweze kutofautisha kilichoshuka kutoka kwa muumba mbingu na ardhi na implementation ya watu, sawa, na tusigeneralize wote.
Jambo liyopo sasa.
Hicho ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba nikipewa option, sawa, dunia Kila eneo liongozwe kwa imani iliyoshuka kutoka mbinguni, iliyoshuka kwenye Zaburi, kwenye Torati, kwenye Injili na kwenye Quran, na wale watu wazisimamie inavyotakiwa ipasavyo.
Yeah. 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 Ipasavyo.
Naamini tungeishi vizuri sana kuliko hii secularism ambayo tupo sasa hivi.
Bora turudi katika ile misingi ya kidini zamani.
Yes, sasa najua watu hii wataitafsiri vibaya sana. Yes. Lakini ngoja niiache, alafu tutakuja kuichambua next time. Ila nadhani nimeeleweka kwamba watu wafate, na umetoa mifano, mpende jirani yako, usiue, usizini, usiibe mali ya mtu.
Umeeleweka eh? Yeah, kweli. Yeah, kweli. Yeah,
Umeona? Sasa jamani, hiyo dini ni nzuri au sio nzuri? Unajua sasa hivi kuna watu ambao wamekuja na huu ni mfumo sio sahihi, kwamba hizi dini tumeletewa tuzikatae.
Dini za majahazi.
Ehe, kwa hiyo wakiongelea Uislamu na Ukristo kwa asilimia kubwa, kama ndio hivyo, tumeletewa vitu vingi, vyote tuvikatae.
Yeah. AI,
Tusichague, tuwe kama tumeamua hizi mic tuzikatae, TV tukatae, si zote tumeletewa.
Instagram, ambavyo vilikuwa sio vyetu.
Kuna vitu ambavyo sisi tunaangalia kilicholetwa ni kizuri, tunakichukua, ambacho sio kizuri tunakikataa.
Kuvaa suti ni kuzuri, kuvaa kanzu ni kuzuri. Mfano mimi sima hapa mara nyingi nakuja nimevaa suti, nimevaa kanzu.
Umeona? Sisi leo hii huwa tukipanga interview sinatumia simu, si tumeletewa.
Kwa nini sina nini? Kweli. Sure.
Kwa hiyo tusichague kwamba hizi zimeletwa kule tuzikubali, tuzikatae, ila hizi, hiyo ni moja. Sasa hivi tunapoelekea, ukiangalia kwenye barua ya Manzini ya Albert Pike 33 degree Freemason kwenda kwa Albert Pike, kitu ambacho kina mpango ambao tunaelekezwa sasa hivi ni kitu ambacho kinaitwa atheism, ni kutokuwa na dini. Kwa hiyo hii ni mikakati ambayo imetengenezwa maalum kudestroy hizi, na moja ya silaha wanazozitumia kwamba hizi dini zote zilizoletwa tuzikatae kwa ujumla, sio sahihi. Nikuulize, na nimekuuliza na ninarudia tena, je, kukataza kuua ni kitu kibaya?
Vizuri.
Kuishi vizuri na jirani wako ni vibaya?
Vizuri.
Kutokunyang'anya ni vibaya?
Vizuri.
Kutokuzini ni vibaya? Sasa tunakataaje vitu kama hivyo?
10 Commandments.
Kwa hiyo kitu chochote ambacho ni kibaya tunakataa, kilichokuja kizuri tukipokee, lakini tukigeneralize vyote inakuwa sio sahihi.
Okay.
Na kama tukiamua hivyo basi tukatae kila kitu.
Simama, umeongea vizuri sana lakini itakuwa ni topic. Nimegundua Sma ana madini mengi sana nikimgusa huko. Kwa hiyo nitaandaa topic maalum nizungumze naye kuhusiana tu na hii ego. Sma, mimi nataka tumalize la mwisho. Unajua wakati muondoka hii ni sasa ni ombi la watu wetu. Nakumbuka kuna jamaa wangu mmoja aliuliza ile swali, nimemsahau jina lako.
Naam, naam.
Utanisamehe sana. Nitamani sana nikumention katika wakati naanza hii interview, lakini ukiona hii interview itakuwa ni kwa sababu yako. Kuna wale wengine wote ambao mliomba kitu kama hiki, tupate hata walau hata kidogo. Sma, wakati umesafiri bana, kuna mambo mengi ambayo yametokea.
Naam.
Ukiachana na haya mambo ya vita. Kuna mission ni Apollo 11 sasa Apollo ngapi ile ya kwenda mwezini. Imeibua mambo mengi sana sana ambayo yanazungumzwa. Kuna wale wanasema kwamba hii ni studio kitu tu filamu tumetengenezewa. Kuna wale wanaamini kwamba ni kweli wanasayansi wameenda wameuzunguka ule mwezi, na kuna baadhi ya picha ambazo zimepigwa pia. Ile yote ile mission. Kwako wewe hasa Sma, naamini pia uko kwenye hii engo upo vizuri pia. Ni mission ya namna gani hasa kwa ambao pengine hawaifahamu?
Unajua kwa nini nitabasamu? Sababu kitu nilikiongelea muda sana. Sasa hivi kimepata tu labda mwamko, ndio watu wanakiongelea, lakini Fuse, ndio maana wale wafuatiliaji wa Fuse wana muamini DJ Sma kwa sababu ni vitu ambavyo tulioviongelea.
Yes.
Mimi nimeanza kuongelea Epstein Files kabla hazijatoka, kabla watu hawazijui, kabla kumjua Epstein, kabla kumjua Ghislaine Maxwell na issue ya Bill Clinton na Monique. Nimeanza kuongelea way back, lakini kipindi kile watu walikuwa wanashindwa kurelate kwa sababu nadhani capacity yao au uelewa wao ili jambo lilikuwa ni mdogo.
Yes.
Same thing nishai kuongeleaga issue ya moon landing kwamba it's fake, na mmoja wa walioenda
Mwezini.
mwezini alifuatwa na mwandishi wa habari akaambia, hapa mimi nina Biblia, naomba chukue, toa kiapo kwamba ulifika mwezini. Akagoma. Mtu ambaye unaweza ku read between the lines, jibu nalo sawa. Armstrong ambaye ndo alikuwa kiongozi na alikuwa anaheshimika katika hiyo maarufu, aliulizwa kuna interview yake tena na mtoto, akamwambia unaamini kweli nani?
Ulifika mwezini?
Yani angalia jibu alilotoa utapata. Kwa hiyo hakukuwa kuna moon landing. Kilichotokea ni hivi, kulikuwa kuna ushindani kati ya Soviet Kipindi kile sasa ndo Cold War imepamba moto, Soviet na Marekani.
Ya moto.
Soviet ndo wa kwanza kupeleka mtu angani kwenye Sputnik, mnaifahamu ile.
Yeah.
Kwa hiyo wakapata sana sifa ya ubora wao technological na nini.
Warusi.
Yes. Marekani wakataka wajibu. Kwa hiyo wakasema kwamba tutaandaa sisi, tutapeleka mtu mwezini. Ikaandaliwa mazingira ya kwenda mwezini na yote ile ilikuwa ni studio. Sasa ngoja nikwambie kitu. Unajua nikiamba kuichambua hii tutapiga masaa 2.
Yeah.
Mpaka leo tangia alivyoenda yule mtu, sawa, mpaka leo hawajarudi tena mwezini, sawa. Nikuulize, teknolojia wao inaenda mbele au inarudi nyuma?
Inaenda mbele.
Inaenda mbele. Ilitakiwa kwamba kama waliweza kwenda, sasa hivi wameshapiga trip za kutosha zingine za kisasa na bora zaidi, sawa. Ila wanasema kwamba mafaili yenye teknolojia ile yalipotea. Umeelewa?
Ya kwenda mwezi.
Ya kwenda mwezini. Imagine NASA anakuambia mafaili yalipotea.
Yalipotea.
Yalipotea. Kwa hiyo
Ila kutengeneza nuclear bado yapo.
kwa ufupi, ili tusiingie sana, lile ilikuwa ni hakuna moon landing iliyofanyika ya kipindi kile na hata ya sasa hivi.
Hayapotei. Ya kipindi kile. Yes. Alianza hivi Sma.
Unatakiwa ujue kitu kimoja. Kuna rovers, kuna nitumie nyumba jina vyombo ambavyo vimetua mwezini, sio binadamu.
Vyombo. Vyombo vichawa ila.
Vyombo vimewahi.
Yes.
Wao wanachosema moon landing kwamba mtu alienda kakanyaga mwezini, binadamu wa kwanza alifika, yes.
Binadamu wa kwanza Armstrong.
Umeona? Na mambo mengine mengi ambayo tukianza kuyachambua, kulikuwa kuna bendera inapepea, hakuna imeprove hakuna upepo kule mwezini, sawa?
Mwezi. Hakuna mgandamizo wa hewa.
Na vitu vingine vingine vingi. So wataalamu wamesha debunk kwamba hakukuwa kuna nani, ila ilikuwa ni stunt kwa sababu ya propaganda na vitu kama hivyo.
Moon landing.
Nilishaongelea nikasema 9/11 ilifanywa na wenyewe wa Marekani na Mossad, na jengo lile la halikuangushwa kwa ndege.
Kwa ndege.
Wataalamu wote wanakuambia ndege haina uwezo wa kuangusha ile, na kulikuwa kuna controlled demolition waliokuwepo pale, na it's beyond that. Nilishasema COVID ni ya kutengeneza, Mungu amekuja ameprove baada ya muda, tumeona, na nimeshatabiri kwamba kuna pandemic nyingine inakuja.
Yeah.
Umeona vita kabla hivi vita kutokea kati ya Iran na Israel, nilivisema ikatokea 12 day war, nikasema itaisha within 12 weeks na ikatokea. Nikasema itakuja point 2 na imetokea, japokuwa niliona kwamba itaisha within 2 weeks mpaka 1 month, imezidi kazidi siku 5. Ndio maana tuko kwenye ceasefire. Umeona eh? Na kwa hiyo Mungu atakuja ataongea, lakini hiyo ya Apollo nilishaongea. Nikipata, unajua kama nilivyosema, Sma nafanya kila kitu mwenyewe. Umeona? Sasa hivi nimetoka kwenye hiyo trip, inabidi zieditiwe hizo video.
Okay.
Umeona, mambo ni mengi. Kwa hiyo tunajitahidi kwenda, nikipata muda huenda nikaitengenezea makala yake ya kuprove jinsi ambavyo ilikuwa ni uongo. Mimi wakati nasema kwamba ISIS imetengenezwa na Marekani, watu walikuwa wanabisha. Wakati nasema kwamba Boko Haram iko funded, inawezeshwa na Marekani, watu walikuwa wanabisha. Nilipokuwa nasema Al-Shabaab iko funded na Marekani, watu walikuwa wanabisha. Alivyoingia ile nini ile ya Elon Musk ile imekuja ikadhihirisha kila kitu.
Okay.
Taliban kila wiki wanapewa dola milioni 45. Umeona? Na mengineo mengi. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho kimeipa Fuse heshima, kwa sababu watu tunaenda kwa facts and logic, cha kwanza kwa ushahidi, alafu vitu ambavyo watu tunavisema muda unakuja unatoa majibu. Umeona eh? So moon landing kanjanja.
Hivi umesema kanjanja. Sma, unajua pengine kuna mtu ambaye anakuangalia akasema kwamba Sma bwana ita kwa sababu tu bwana Marekani anawaona labda hivi na hivi. You understand? Kuna zile perceptions za vile zipogo sana.
Hizo zipo. Yes, of course. Yes.
Ili kumprove mtu reason moja ama mbili ambazo hii inaonyesha kabisa kwamba this is not real, ilikuwa ni fake. Ni kitu gani ambacho umekiona katika hii mission unaona kabisa kwamba hapana, maswali bado ni mengi?
Ambayo mnapotaka watu wasahau kitu fulani, mnaibua kitu fulani. Hiyo ipo. Sasa siwezi nikatoa kwa sababu sijaifuatilia kwa undani kwamba hii moon imetolewa kwa sababu ya kuzima hii. Siwezi nikajua mpaka niifuatilie. Ila ninafahamu kwamba kwenye intelijensia huwa sometimes hizo zinaitwa kama diversion. Inapotokea tukio fulani, ili kuizima mnaibua tukio fulani.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvizingatie Sina jibu la moja kwa moja mpaka nitakapofuatilia, alafu nifanye analysis yangu then nijue.
Kwa kumaliza sasa, Sma, nimeona juzi nani China walizungumza kwamba taarifa zilitoka kwamba wataisaidia Irani endapo sasa vita vikirudi kwa mara nyingine tena. Do you think hawa ndugu zetu China na Russia endapo vita vikirudi bado wataendelea kutoa ile support yao, ama you think kwamba watasaidia kumaliza? Kwa sababu Trump nani na Putin alizungumza kwamba anajaribu pia naye kuhakikisha kwamba vita vinaweza kumalizika.
Of course, vita havina faida kwa binadamu wa kawaida. Vita vina faida kwa wauza silaha na watu ambao wana ajenda zao za kucontrol dunia na mambo yao. Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida vita havina maslahi. Kwa Mchina vita havina maslahi, kwa Mrusi vita havina maslahi, wanatamani viishe. Kwa Marekani vita havina maslahi, japokuwa sasa hapa ndo watu wanashindwaga kuelewa. Kuna Wamarekani wa kawaida, silaha zote ambazo zinatumika huku anayekuja kulipa ni nani? Si ni Marekani wa kawaida kwa kutumia kodi yake, ila wanaofaidika ni nani?
Yeah.
The military industrial complex, umeona, na wawekezaji.
Industry,
Kwa hiyo nikisema kwamba vita vina maslahi kwa Marekani, namaanisha Marekani wa kawaida, mwananchi.
Mwananchi.
Lakini nikisema Marekani anapenda vita viendelee, inamaanisha wale elites wale ambao wanafaidika nayo. Na nilishatoa ushahidi jinsi ambavyo viongozi mawaziri wa vita na nani na nani na viongozi wa juu, maseneta, maspika na nani, wote wanashare kwenye hizi makampuni ya silaha. So silaha support wataendelea kutoa, na actually nimekutana na baadhi ya taarifa tayari kuna ndege za kutoka kwa China zinaenda kwa Muirani. Umeona? Sijaona ambazo zimetoka kwa Mrusi, lakini Mrusi pia anamsaidia Muirani. Nilisema tangia mwanzo sijaona Mchina na Iran na Urusi wakiingia direct, na ni kwa sababu so far mpaka sasa hivi umesikia Irani akiomba msaada kwa nchi yoyote?
Okay. Hapana.
Hapana. Umesikia Marekani akiomba msaada?
Imetokea.
Umesikia Israeli akiomba msaada?
Imetokea.
Kwa hiyo vitu vingine huwa havihitaji NATO njooni msaidie, nchi za Kiarabu njooni muingilie, sijui nchi za Ulaya njooni muingilie, umeona eh?
Bora washikaji wa kweli.
Lakini na hii niwaambie tu kwa faida, saiko yako sio nani unayemjua. Saiko yako ni nani ambaye anapokea simu yako unapompigia.
Hiyo ndo cycle.
Wewe unaweza ukawa unajua watu wengi, lakini unapopiga simu na shida hakuna anayepokea. Yule mwenye kupokea ndo mtu wako na familia.
Ndo familia hiyo.
Umeona? Kwa hiyo hii ni kwenye maisha ya kidunia.
Shida
Lazima ujue kwamba watu wako ni nani.
Wana hawahitaji simu nyingi.
Sio watu ambao una namba zao, ni wale ambao ukiwapigia simu, mwanangu, niko nani, ninahitaji msaada, poa, anakuja.
Oya njoeni. Okay.
Au ndo watu wako.
Okay.
Useme bado mimi najua watu wengi na followers wengi sijui nini, alafu kikiumana ndo hicho kinakutaga wasanii wengi sana wa Bongo, star sijui nini nini, alafu akiumwa hali haihohi, tunarudi kwenye mitandao tunaanza kumchangia.
Michango. Ile sasa iko vipi?
Kwa hiyo wale watu wako vipi? Mashabiki wako vipi? Wale walikuwa wanakula nao bata vipi? Umeona? Matajiri zako wale vipi?
Ni aje, ni aje?
So hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tu viangaliwe.
Viangalie.
Yes.
Japokuwa Trump amepiga mkwala mzito sana, nitaifanya vibaya sana China ikisaidia kule.
Hana uwezo huo. Wewe ukiwa Irani siku 35, wewe ambaye unaaminika ni superpower na ambaye anaaminika pia ni superpower Iran, sawa, mmeshindwa kumfanya chochote hicho ambacho mnakikifanya, sawa. Sana sana mnacheza rafu, kwa sababu wanachokifanya ni vita vya ni uhalifu wa kivita, kupiga shule, kupita miundombinu ya kiraia, ile ni uhalifu wa kivita, umeona eh?
Kiuni. Madaraja.
Kwa hiyo lazima tujue kwamba kama wamechemka ule watamweza Mchina, umeona?
Mtoto wa kivumbi sana.
Yes.
Smart, ulikuwa umeenda kwenye tour eh? Na nimeipenda sana hii pia mimi.
Yes. Hebu angalia Tanzania jamani.
Ah bana bana hizi view.
Hebu mimi
Hizi view kali smart, tunasema siara.
hebu angalia hii ni Tanzania hapa.
Bana da.
Hapa ni Tanzania.
Noma, noma kweli.
Mimi yani nimeenda hapa ni mkoa wa Mbeya.
Hapa ni wapi hapa? Ah, Mbeya eh.
Yes.
Ah, okay.
Mimi kinachonisikitisha ni kwamba nimeenda hii sehemu, nimeenjoy sana, nimetembelea sana na video zinakuja wataziwa.
Ah, zinakuja. Ah, nataka nikuulize hilo swali basi, na lini zinatoka?
No, zinakuja hizi hata hazijaeditiwa hizi. Sawa.
Ah, bado yani hata color grade hatujafanya.
Lakini hakuna chochote kilichofanya.
Pure.
Hii ni drone footage.
Ya, okay, sawa.
Sawa. Lakini Watanzania wengi kwanza hatujui, alafu hatuendi.
Yeah.
Hebu fikiria wenzetu wangekuwa na sehemu kama hizi, wangekuwa wanaitukuza sana.
Ah, bwana bwana bwana. Tungesafiri sana kwenda kutalii.
Yani kuna
Ah, bwana bwana pazuri hapa.
inasikitisha bro, in Tanzania, just look at how beautiful it is.
Ah, bwana hapa.
Umeona?
Maji meupe. Na ndio maana kuna kipindi unakunywa kabisa. Yako safe ya maji.
Maji safe haya. Haya yametokea milimani, yani ana mazagazaga, maji meupe masafi, nimekunywa kabisa.
Eh. Bora kwenye pango najimaliza kabisa.
Sasa lile pango lile ndio sehemu ambayo alikuwa anaogea Mkwawa.
Eh. Ah. Eh.
Mimi nimekunywa maji kama maji.
Maji kama maji.
Wapo ambao wanaenda kutambika.
Ah, kutambika pale.
Mimi sitambiki.
Ah.
Wala sina, mimi imani yangu ni Mungu, Mungu ni mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ana uwezo wa kila kitu.
Eh. Eh.
Yes, kwa hiyo mimi nimekunywa kwa sababu ni maji ya pangoni, maji natural spring water ya ambayo imetoka kwenye miamba.
Ah, okay. Hujatambika.
Sijatambika. Ila ni sehemu nani. Kwa hiyo jamani, hii ndo Tanzania.
Eh.
Inasikitisha kwamba alafu ukiangalia hata viingilio
Yeah. Mhm. Mm.
ya juu kabisa ilikuwa ni shilingi ngapi? Ilikuwa ni 10,000.
Ah, bwana smart bwana.
Yes.
Ya juu 10,000
Hiyo ndio ghali zaidi ambayo tumeenda.
kabisa.
Yes. Na sijui kwa nini na kwa yes.
10,000.
Tena hiyo ni wapo nikipanga mpengere.
Eh. Acha bwana.
Sawa. Wengine ni 5,000, wengine ni 3,000.
Eh.
Haki ya Mungu. Kuna sehemu tumelipa 2350.
Ah. Sasa si bure kabisa hiyo sasa. Eh.
Check check hapa.
Sasa hii si sema bana sasa kabisa next time twende wote.
Tulipanda mpaka juu yani.
Ah, hapa eh. Ah, noma.
Umeona?
Sasa
Kwa hiyo
pazuri kweli hapa.
yani, kwa hiyo nasikitika kwamba Tanzania kwa nini? Yani tumeng'ang'ania Serengeti, Ngorongoro, na Zanzibar.
Eh.
Na sisemi kwamba hazifai na watu wasiende, ni nzuri, ila kuna sehemu zimejificha.
Zanzibar, yes. Right.
Cheki mzigo kama huu hapa.
Ah, bwana hatari, bwana hatari.
Ile ya nani umeiona?
Hapa ndo mko juu kabisa kule.
Ila kuna ile nani, si uliiona ile?
Ipi ile?
Ngoja nikuoneshe hii sehemu. Mimi sielewi kwa nini
Oh, bwana simama enjoy eh.
sana. Kuna sehemu ambayo
So nimekula bata sana pale.
ile iko hapa. Cheki hapa. Mimi ni DJ wa kwanza kupiga mziki kwenye pango.
Ah.
Sasa ngoja, hapa watu walikuwa wamelala. Nikasema mimi nawaamsha.
Ah, the adventures.
Kwa hiyo nikafunga mziki.
Ah, kwa ndo sehemu za kulala hizi.
Tumelala hizi hapa. Ona, huyu hapa kalala, huyu hapa kalala.
Aya.
Cheki hilo view hilo.
Bwana bwana.
Hiyo ni pango liko nyuma ya maji.
Bwana hamna wanyama sma.
Amna. Cheki hiyo sehemu.
Ndio umelala hapa.
Ndio tumelala hapo bro.
Aya.
Hapo nimeamka nikawapigia mziki nikasema hawa wataamka tu, yani wataki wastaki.
Aya. Sasa fika mbona mengi aje hapo?
Sasa zipo sehemu tumepita pita hivi na
Bwana hapo mazoezi tosha unajua.
amazing I say.
Yaani unahitaji kwenda gym hii.
Mtanzania unaachaje kufika hapa?
Eh. Ah, yeah.
Mimi si walaumu wengine, ni kwa sababu hawajui, lakini mambo mengi yana zipo zinakuja kwenye
Look at this space. Eh. Eh. Zitakuwa kwenye hii fuse ama zitakuwa
DJ Sma 255. Kwa hiyo YouTube nina channel maalum ya adventure inaitwa Fuse Adventure.
Basi collaborate.
Sawa.
Uta collaborate hiyo.
Sasa ita collaborate.
Na yenyewe pia nani kidogo.
Sasa hii hapa moja ya sehemu yangu bora kabisa drive ninayoipenda.
Eh. Hii hiyo vile.
Panaitwa Iyovi. Kuna makona kona, alafu huku kuna mto una nani?
Eh. Eh.
I say Tanzania mwanangu tumebarikiwa.
Mtu huko pembeni unaonekana yes.
Yes. Yani
Bwana bwana bwana. Kuna ile nyimbo ya nanilia ile, See You Again. Sio kama kama hizi.
ngoja.
Eh?
Cheki drive.
Aya.
Unaendesha, hii ni Tanzania. Lami, mazingira mazuri, cheki ziwa lile pale.
Bwana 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 bwana.
Hebu cheki jamani.
Look at this view. Bwana wewe vizuri.
Hii ni Tanzania babu.
Hii.
Majestic Tanzania.
Oh, sasa hii ni more than nani sasa hii?
Imagine.
Hey.
Yaani ukienda hapa hata kama una msongo wa mawazo.
Ah, ujiui.
Yaani hapa ukipeleka chizi ambaye ana matatizo ya akili, akiangalia nini akirudi anapona.
Ah, pona bwana.
Umeona?
Ile misoko soko kwanza ndo tunaisema sema hii. Ah, ukienda huko bado unapona huko bwana.
Kwa hiyo kuna maeneo mengi sana mazuri, yani tumeshoot location.
Eh.
Watu sisi kuna segment inaitwa Hollywood location.
Eh, holy look.
Yaani ni location ambazo zinafaa kuektiwa movie za Hollywood.
Eh.
Mfano ile unaifahamu movie ya Wrong Turn?
Eh, ah, sasa vizuri kabisa hapa tena mna seti tu kamera zenu vizuri hapa.
Hapa si una act Wrong Turn ile. Umeona?
Eh?
Kwa hiyo
Bana nilikuwa hata nani zile, hata nini ile Anaconda zile amecheza kwenye nani zile? Kwenye msitu ama ni Amazon yule.
yes.
Kuna sehemu zina deserve tu pia humu.
Kwa hiyo tuna Hollywood location ambazo ni nzuri sana.
Eh. Ah bana nimependa hii bana. Hii bana katika sehemu nani nimeipenda ile.
Cheki mwanangu, majestic.
Hii mmekaa hapa ni ile ya kulala ile. Ah. Kwa bana mkalala pale. Ah basi bana hiyo ndio logo.
Ah, ise raha sana, raha sana. Yaani nimerudi
Eh, wepesi.
lakini nasikitika kwamba inabidi nirudi.
Eh. Eh.
Yaani unaona hizi zote hizi zote ni material.
Ah, sasa eh.
Yaani kwa hiyo kuna mzigo wa maana.
Ah, sasa unaanza lini kupanda sasa sima?
I say kwenye kuedit.
Ah, kweli eh.
Ndo maana jamani, kama wewe ni mkali wa kuedit, unajua color grading, unajua kuweka effects nini nini, karibu.
Eh, kuedit. Mnyama wa kuunganisha matukio.
Yes. Nikwambie kabisa mimi Fuse sina sponsor, sina hela nini, siwezi kukulipa hela ya juu. Lakini kama utakuwa uko unaweza ukaja as an intern au unaweza nani, tunaweza tukafanya mambo ambayo yatatunyanyua sisi sote.
Willing. Sure.
Ila pia natamani kupata
Aha.
nani,
Nini?
hii ni wapi? Kuna hii umeona sasa
Ah, kuna mwanga mzuri hapo. Yaani hapo ukishitu unahitaji hata kwenda sina vinini nini.
maji
Yaani mwanga wenyewe tu unatosha.
unatosha.
Eh.
Kwa hiyo kuna hii sehemu hapa ni juu kabisa.
Yeah.
Sasa kuna drone ambazo zinakuja, footage mtaziona.
Eh. Ah, yeah.
Huyu ndo partner wangu Ramiga Safaris.
Ah, ulikuwa unamtaja huyo mwamba mwana eh?
Ramiga Coleman.
Ah, sawa kabisa.
Kwa hiyo tumepiga project, lakini zinazokuja ni balaa zaidi.
Eh. Balaa zito eh.
Yaani zinazokuja ni bora zaidi, vitu vinakuja.
Eh. Bana inakuja na mimi naenda.
Yes. Hii ndo pango la kwa Mkwawa.
Kwa Mkwawa eh?
Yes.
Ah, ndo huko.
Tutaenda siku za mbeleni, tutakuwa tunatoa fursa.
Mm. Mm.
Huyu ndo alikuwa host wetu, alitupokea. Kwa hiyo hii ndo sehemu ambayo ilikuwa Mkwawa. Ukisikia Mkwawa ndo sehemu yake ambayo alikuwa anakuja sasa yeye kukaa, kupanga mipango yake, kucontemplate lili pango.
Kwa Mkwawa. Mm. Mm. Mm.
Umeona? Sasa huku ndo kuna yale maji niliyokuambia kwamba
Ah, ulikuwa unakunywa? Ah.
haya maji yanatoka kwenye mwamba. Kwa hiyo ni masafi.
Mm. Okay. Bana.
Ndo adventure zenyewe hizi.
Bwana bwana bwana.
Maji ya kwenye, mimi nimekunywa kwa sababu ni maji masafi ya kwenye mwamba.
Ya, kweli ya. Hapa pamekaa poa sana.
So kuna vitu vizuri vinakuja.
Vinakuja, yes, ya kweli.
Yes, tusubiri.
Ya.
Yani hizi zote hapa.
Mzigo ukamilike, wasiumalize tu.
Hizi zote wasiumalize, hizi zote ni material.
Msiumalize, imetosha. Isije kawa iwe ni trailer. Ah, sasa si kali sana smile.
Yes. Hiyo ni action camera hiyo.
Ah, yeah.
Yes.
Wow.
Na nitoe shukrani kwa kweli, zile support za wana Fuse, ile michango ndio imeniwezesha mimi vifaa hivi nikanunua.
Mm.
Kwa hiyo wale kuna wana Fuse ambao tangia mwanzo wamekuwa na support.
Ah, okay.
Matokeo yake ndo haya.
Mm.
Yes, yani sio uwezo wangu, sio nini, ni support yenu. Lakini pia natamani kuwa kama kuna dem ambaye anaweza kupresent, ana vibe nini, record video tuma kwenye WhatsApp. Haipokei simu, nikwambie. Usipige simu. Sio ya kawaida, sio haitumii wesa. Record video tuma WhatsApp message 0764124124. Tuma kama una Instagram yako, kama una nini unataka tushirikiane. Editor mzuri, videographer mzuri, mtu mkali wa motion graphics and effects, tukutane.
Mm.
Natamani tunyanyuane wote. Yeah, naamini mtaani kuna watu ni wakali, wana vipaji, hawana platform.
Yeah, kweli. Yeah. Yeah. What a platform.
Kwa hiyo tunaweza tu.
This is the place to be.
Yes, kuna sehemu nyingi sana za kufanya. Kwa hiyo sasa hivi process ambayo ipo ni ya kuedit mzigo.
Mzigo.
Tuna kama almost 6 terabyte za material zinatakiwa zieditiwe, kazi itoke.
No?
Kwa hiyo nasikitika kwamba kuna sehemu ambazo Watanzania hatujafika, hatuzijui, ila Fuse kwa kushiriki Fuse Adventure na Ramiga Safaris tunakuletea Tanzania Unlocked.
Bwana bwana bwana.
Tunakuletea Tanzania katika hali ambayo hujawahi kuiona. Sio kwamba hujawahi kuziona hizi sehemu, lakini sisi tunakuletea katika njia ya kitofauti ambayo hujawahi kuiona.
Tofauti.
Yes.
Yeah, kweli. Yeah. Okay.
Kwa hiyo na siku za mbeleni tutakuwa tunaangalia kwamba fan tunamchukua tunaenda naye kadhaa, twende naye tukatembee naye.
Mm. Mm. Kadhaa wakwenda nao. Yeah, sure.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Sma, lakini kwa ushauri wangu wakati mnaipandisha hii, kama mkiweza sasa hivi teknolojia ime advance sana, mnahakikisha labda kuwa na subtitle pia, hata kama kuna watu wa nje kule waweza ambao wao wanaelewa nini mnakizungumza na nini ya nadhani ni suggestion yangu ya kweli.
Aha. Mnazizungumza. Sawa. Ushauri mzuri sana na tutaufanyia kazi.
Mtazamaji wa Bongo Plus TV na 96 Link, mimi naitwa Victor Madaha, niko na DJ Sma nyuma ya kamera, niko Rizki Bwana. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa mwanafamilia yetu, umeendelea kutusupport kwa namna moja ama nyingine, na umetazama pia, umekuwa ukitoa ushauri wako. Leo tumekosa sehemu ya kuuliza maswali yenu kwa sababu ya muda. Sma alikuwa amepotea kwa muda mrefu sana, kwa hiyo ile session ya maswali leo hatutaifanya, lakini next time tutaangalia hata Ijumaa, Alhamisi pale tutakuja tufanye. Apumzike kidogo kwanza, bado japokuwa amesafiri sana, apumzike kidogo, then tutafanya naye, si ndio?
Yaani natamani kupumzika. Jana tumerudi saa, unaona aise, kuna mengi sana ambayo yanakuja. Kuna ajali ambayo imetangazwa ya IT maeneo ya Iyovi, kama uliona kuna ajali ile. Ile gari tulipishana naye juzi usiku, tumekutana na ajali kadhaa. Niambie tu watu jamani, tuwe makini sana kwa barabarani. Na udereva wa mjini sio udereva wa safari.
Yeah, sure.
Wawe makini. Tufuate sheria za barabarani. Kuna vitu vingi sana vya kuzingatia. Kwa hiyo sisi tumefika huku saa 2. Wangu nimefika nimechoka, nimelala saa 4:30 nimeamka, mwili umechoka, akili imekata moto.
No.
Yaani usingizi.
Yeah, naelewa.
Imebidi tu nianze tena kuedit na kuandaa material na nini na vitu kama hivyo. Natamani kupumzika lakini muda sio rafiki.
Yeah, kweli.
Yes. Maybe nikishakuwa na timu kwa siku za mbeleni tutaweza kufanya hivyo.
Asante sana kwa wewe ambao umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.